Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya stori za muda mrefu kuwa Clatous Chota Chama atarejea kunako mitaa ya Msimbazi, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na wana makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa nyota Clatous Chota Chama, raia wa Zambia, imebainika kuwa tayari yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, na uongozi wa Simba umepanga kumtambulisha mchezaji huyo kuwa mchezaji halali wa Simba siku ya Ijumaa Januari 14 baada ya timu kurejea kutoka visiwani Zanzibar ambako inashiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi, leo akicheza fainali dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Amani ndani ya Zanzibar. Clatous Chota Chama mwenye umri wa miaka 30 tayari ameshasaini mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports Club baada ya kumalizana rasmi na RS Berkane ya Morocco, ambayo imeweza kuridhia kuachana na mchezaji huyo ambaye alipata kukiwasha ndani ya wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club kwa kiwango kikubwa kabisa na kushindwa kuendana na mazingira ya Morocco, hivyo kuamua kurudi kunako mitaa ya Msimbazi nchini Tanzania kukiwasha tena, ambapo msimu huu hataweza kushiriki michuano ya kimataifa hadi msimu ujao, kwani tayari ameshashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi tusubiri hapo Ijumaa tarehe 14 tujue Simba watamtangaza saa ngapi mchezaji huyo ambaye sasa inaambiwa kuwa combination yake na Pape Ousmane Sakho inatajwa kuwa itakuwa hatari kweli kweli na kuifanya Simba Sports Club kuogopa katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwani uwezo wa Clatous Chota Chama kufungua beki za timu pinzani unajulikana katika ligi kuu Tanzania bara, na uwezo wa Pape Ousmane Sakho umeweza kudhihirika hivi karibuni kwa spidi yake na uwezo wake wa kuweza kufunga. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.